Relax. King Kittah nasimulia. Karibu katika Ufahamu na King Kittah Jasiri. Karibu katika Ufahamu na King Kittah Funga Kazi. Fahamu kwa nini mwili wa binadamu unaelea baada ya kifo. Basi King Kittah Jasiri niko hapa kukupa ufahamu ndugu yangu. Katika hali ya kawaida, binadamu akiwa hai anakuwa mwepesi kuliko maji, hivyo hawezi kuzama chini ya maji akiwa bado anapumua. Naomba hilo lieleweke vizuri. Misuli ni mizito kidogo kuliko maji, mifupa ni mizito kidogo kuliko maji, mafuta ni mepesi kuliko maji, lakini pia mapafu ya binadamu yana hewa ambayo yanamfanya binadamu awe kama boya la kuogelea. Sasa binadamu akifa inakuwaje? Sasa binadamu akifa kwenye maji, basi maji mengi yataingia kwenye mapafu na kuupoteza ule uwezo wa binadamu wa kuelea. Yaani atakuwa mzito kuliko maji, na matokeo yake atazama chini ya maji kwa muda. Baada ya masaa kadhaa binadamu huyo ataanza kuharibika. Wakati wa kuharibika binadamu hutoa hewa nyingi ambayo hutokana na kazi ya bakteria wanaomshambulia. Hewa ile itajaa sehemu mbalimbali za mwili wake na kumfanya avimbe. Sasa hapo ndiyo atakuwa mwepesi tena kama boya, kama alivyokuwa mwanzo kabla ya kufa. Hivyo mwili utarudi juu na kuelea. Mwili wa binadamu unachukua masaa mangapi kuelea? Basi niazime masikio yako kidogo, King Kittah nikupe ufahamu. Kutokana na hali ya hewa ya eneo husika, sehemu yenye joto mwili unaharibika haraka, hivyo utaelea ndani ya masaa 24 tu. Lakini sehemu yenye baridi kali ambapo mwili unachelewa kuoza, basi mwili unaweza kukaa chini hata wiki kadhaa bila kuelea. Basi huo ndo ufahamu niloandalia leo mimi King Kittah Jasiri, King Kittah Funga Kazi. Asante kwa kuniazima masikio yako ndugu yangu.